Twende nani nyingine, twende tano ya Kirumi au B au hii. Mwanadamu anayetenda dhambi anajua ya kwamba asili yake ya ndani haipendi dhambi anayofanya, lakini nguvu ya dhambi ndani yake ndiyo inayomtumikisha na ni mateka aliyeshindwa kujitoa. Narudia tena, mwanadamu anayetenda dhambi anajua ya kwamba asili yake ya ndani haipendi dhambi anayofanya, lakini nguvu ya dhambi ndani yake, sema nguvu ya dhambi. Ehe. Mwanadamu anayetenda dhambi anajua ya kwamba asili yake ya ndani, yaani kuna ndani kakitu akapendi dhambi kako ndani yake, lakini nguvu ya dhambi ndani yake ndiyo inayomtumikisha na ni mateka aliyeshindwa kujitoa kwenye hiyo nguvu. Kila mwanadamu anayetenda dhambi ndani yake, asili yake ya ndani apendi. Ndio maana wale walioshindwa utasikia wanasema hivi, tusiwe tunahukumu jamani. Huwezi jua mtu dakika yake ya mwisho kama aliomba toba kwa Mungu. Huwezi jua. Ndio maana watu wengine wanasema Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Yaani maana yake ni nini? Hapa mwanzoni na katikati sijui kinachoendelea. Kule mwishoni kama Mungu atanihurumia nitapata kama mwisho mwema, nirekebishe makosa ya huku. Sasa kitu ambacho sio sawa. Hatuko duniani kufanya majaribio ya kuhatarisha roho zetu milele. Tuko duniani kuandaa umilele wetu. Kwa unapaswa kuwa na uhakika tangu mwanzo, katikati na mwisho.
Sawa kabisa. Yes. Yes.
Nimerudia tena, kila mwanadamu anayetenda dhambi ndani yake, asili yake ya ndani haipendi. Ila sasa, mbali ya kwamba hapendi ndani, kuna kanguvu kanamlazimisha, kuna kanguvu kanamsukuma. Mtu kabisa hapendi picha za uchi, lakini kuna kanguvu kanamwamsha saa 8 usiku,
Anza kuangalia.
anaanza kukaa macho, anasema acha niwashe tu simu. Akiingia kwenye simu anaona WhatsApp hakuna message zilizoingia. Sasa Google hivi si niliwahi ku Google kitu fulani Google. Ya picha za uchi. Ikifunguka na baki katikati, niangalie nisiangalie, niangalie nisiangalie, mimi nimeokoka. Nafanyaje? Saa nyingine mpaka anafuta alafu kanarudi kale kajamaa, fungua. Haya, nakwenda fungua. Anaanza kuangalia dakika ya kwanza, dakika ya pili, anasema Yesu, sio mimi, nimepelekwa. Ya, na ni kweli sio yeye, ni ile dhambi itendayo kazi ndani yake.
Sawa kabisa.
Mtu yote ambaye ana hali hii, kuna dhambi uipendi, lakini huwa inakuvizia namna hiyo. Simama juu nikusaidie. Sisi tunafundisha practical. Una dhambi ambayo uipendi, ambayo tabia ambayo uipendi, lakini huwa inajirudia. Unakaa hata muda, lakini inakuja kwa nguvu, hutaki, lakini unajikuta tayari unalia, unasikitika. Haya, simama. Narudia, ukijificha, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 28:13, afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake. Haya, kama upo hapa, mimi sio baba paroko, kwa hiyo sitakuuliza. Unataka kutoka, utaki dhambi inayojirudia rudia, simama. Umejitoa, si kwa faida yako. Wenzako walikuwa wanaogopa, alafu wakati maandiko yako wazi kabisa unajichelewesha. Lakini sio hivyo, mficha maradhi mauti umekuwa sawa. Usiogope, mimi sitakuuliza. Mimi sio jaji. Mimi mwenyewe ni mtenda dhambi niliyesaidiwa. Kwa hiyo kwa nini nijifanye kiherehere ni mdogo wake na Mungu? Mimi ni mwana wa Mungu tu kama wewe, na Mungu amenisaidia. Kwa Nataka nikuombee. Weka mikono yako juu tuombe pamoja. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Wewe unanijua vizuri. Sitaki dhambi na nguvu yake ndani ya maisha yangu. Nipe neema ya kushinda jumla kuanzia leo. Napokea uweza na nguvu itokayo juu. Kama ulivyoniokoa siku ile nilipofanya maamuzi, napokea nguvu hiyo hiyo na neema hiyo hiyo ya kutoka jumla kwa jina la Yesu. Yesu akubadilishe. Sijali. Sijali, sikiliza. Wakati naomba hapa, Roho Mtakatifu ameniletea makelele ya watu wa mpira. Hale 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 le le hale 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 le le. Akaniambia kuna mtu ambaye mechi ya mpira hata kama ni Ndanda na Kagera Sugar, kama una uwezo wa kuiangalia unaiangalia, uwezi ni mtumwa wa mpira. Simama juu. Siongei mara nyingi mimi, kazi yangu ni kusema ninachosikia mbinguni. Kila yaani wewe ni kama mteja wa mpira, ni teja. Sio kama mpira ni dhambi. Hata mimi nina Simba, naipenda Simba, naipenda Man U, lakini mimi sio teja wa Man U. Naongelea, umeelewa nichosema? Yaani maana yake ikiwa inacheza timu, yaani mpira ni mpira, yaani mpira kwako ni mpira. Hata kama zinacheza timu za Saudi Arabia unaweza ukaangalia usiku mzima. Yaani mpira umeukamata, mpira umeukamata. Njoo tu, njoo. Mungu anakupenda. Usiogope, ukijificha utajijua. Hivi vitu vingine sio kawaida. Hey, mpira. Au mimi nimeona vibaya. Mama, mpira.
Anapenda Simba huyu.
Subiri kidogo. Mpira mama. Eh? Mpira. Mpira kabisa. Ah. Ila Roho Mtakatifu ana akili jamani. Nisikia kawimbo tu. Ale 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 le le. Uko huru baba John. Hebu naomba mic kwa ajili ya mama ambaye, mama tu tueleze ilikuwaje ukaanza kupenda mpira? Maana mpira tunajua ni wa wanaume sana sana. Ingawa siku hizi na wanawake wanacheza na wanafanya vizuri tu. Lakini uko huru wewe. Usiogope, tueleze, Yesu anakuweka huru.
Mimi napenda Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Unapenda zote mbili? Wewe ni wajabu, maana ukiwa na Simba lazima uwe, kama ni wa Yanga ni Yanga, kama ni Simba ni Simba. Wewe unapenda zote mbili. Yaani unaipenda Simba sawa na unavyoipenda Yanga. Kwa hiyo kama ni mechi ya Yanga lazima uangalie. Una kingamuzi nyumbani? Unafanya?
Tuna ukumbi kanisa tunapoingia.
Kwa hiyo ikicheza mechi ya Yanga lazima uende ukumbini. Ikicheza ya Simba ukosi.
Sikosi.
Una uhakika? Tangu lini umeanza kufuatilia mechi zote za Simba na za Yanga?
Mwaka mmoja.
Unakaa mwaka mmoja. Ilikuwaje ukaanza kuzifuatilia mpaka ukazipenda?
Mimi nilianza kuingia mule nikaona wanafurahisha ndo nikawa nazipenda.
Yeah. Alianza kuingia kule akaona wanafurahisha, akaanza kupenda. Kwa sasa unatoa kwa hela sasa. Sasa unatoa hela. Unalipia kabisa kuangalia. Kwa hata kama ni mechi ya saa 5 inachezwa Misri Simba na Al Ahly, unaangalia.
Naenda saa 4 ule mpira wa saa 4.
Hata saa 4 usiku.
Pigie makofi Roho Mtakatifu. Na wewe?
Mimi napenda mpira sana sana, napenda kusikiliza na bado napenda kuangalia, na nimejikuta nimependa sana timu ya Simba badala ya mume wangu kuwa Yanga, tunakuwa tunakabana.
Na yeye kifungo unashangilia, unamzomea. Sawa. Sasa kwa hiyo mechi zote za Simba lazima usikilize na kuangalia.
Tokea timu ya Simba ina mashindano lazima nihusike kukaa kwenye ukumbi wa
Naona kwenda ukumbini. Usiogope. Ni sawa. Lazima uangalie.
hata kama nisipoenda najitahidi nipate matokeo hata kupitia redio au kupitia chochote kile ili nipate matokeo ya Simba.
Lazima usikilize. Sogea tu kwa hivi jamani. Samahani, sogea kwa hivi mama na wenzako. Endelea kusema. Endelea kusema tu, usiogope. Maana hata mimi ni shabiki wa Simba, kwa hiyo tuko pamoja, amen. Lakini mimi sijawa mlevi hivyo. Sijali,
Kwa hiyo mimi ndio hilo linalonisumbua tu, maana yani nisipoisikiliza hiyo timu ikiwa inacheza, yani najisikia siko vizuri, yani hadi mpaka usingizi siwezi kulala kama inacheza sijaenda.
Haina shida, niangalie tu mimi. Come out. Toka nje. Nenda haraka nje. Sogea. Toka nje. Toka nje. Wewe roho ya mpira. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje kwa jina la Yesu. Hapo hapa naomba uwe mkweli. Sasa wanaume naomba uwe mkweli. Nani ana changamoto ya kubeti? Usiogope, unabeti, unatandika mkeka. Usiogope, ninakuomba usiogope kwa sababu hutakuwa tajiri. Na tuko kwenye uwepo wa Mungu. Unatandika mkeka, unanuaga ile mikeka 500 na wewe unabashiri Everton atamfunga sijui Aston Villa sijui nini, simama. Ninakuomba usimame. Ni kwa faida yako. Kwa sababu hivi vitu havipo kwa bahati mbaya, havikuwepo tangu zamani. Vimekuja makusudi kwa ajili ya kuhakikisha watu wafanikiwe. Ni nguvu ya tena, watu wateja wengi ni watu weusi na wachache huko Ulaya na kwingine zipo za kubeti, lakini wanaoongoza kukamatwa na hivi vitu ni watu weusi. Na kusihi tena tafadhali, kama una beti naomba usimame. Au kama unacheza zile korokoro zile za kuweka 200 sijui 100 ngapi, zile dubo, simama.
Bonanza, Bonanza.
Tafadhali naomba usimame. Na hesabu hadi 3. Baada ya hapo sitakuwa na msaada tena, sababu neema itakuwa imeondoka. 1. Usiogope, ukificha maradhi unaumia. Ni kwa faida yako. Mama, uko huru. Nikuulize, unajisikiaje? Simba na neno. Simba na neno. Simba na neno. Simba na neno, unapenda nini? Sikusikii. Simba kati ya kukaa chini ukajisomea Biblia ukapata maarifa na neno la Mungu, kati ya neno la Mungu na mechi ya Simba inachezwa sasa kule, wanaongoza Simba kule chama. Nini unasikia kipi ambacho moyo wako unataka sasa?
Neno la Mungu.
Pigia Yesu makofi. Ila kaka. Kwa sababu kwa namna hii maana yake hata kama angekuwa na nafasi, alafu imefika muda wa ibada, hawezi kuja ibadani. Lazima aende kwenye mechi ya Simba. Yuko huru tayari, hata yaani huyu yuko tayari huru, lakini kikubwa tu aamue kwa dhati asikose darasa. Aanze darasa, yuko huru. Yaani hata hapa pombe hawezi kugusa. Ila akiamua kwa hiari yake kurudi anaweza, kwa sababu hata mimi nikiamua kubeba mwanamke wote naweza, bali ya kwamba ni mchungaji, yaani maamuzi bado ana maamuzi yake juu ya pombe. Kwa hiyo amewekwa huru na Yesu, zile nguvu za kiu na hamu ya kunywa haipo. Umenisikia Mungu? Ila ukitaka unaweza ukaenda ukatafuta mwenyewe ukanywa. Wala hakuna Mungu hawezi kuja akakufunga mikono Simba. Kwa hiyo una maamuzi yako ya kufanya. Okay? Asante Yesu. Na wewe pia. Inaigusa hii mioyo maana upendo uko moyoni. Nataka uwe na kiasi, sitaki uache mpira tu 100 kwa 100, lakini kama ukiacha itakuwa vizuri. Lakini hata ukibaki tu hata ukisikiliza matokeo basi. Ikifungwa hata 100 ujisikii vibaya, unalia. Unakwenda vijiweni kutania na kutaniwa, a a. Ujisikii kula timu imefungwa. Wafungwe wao, wewe uko zako kama ushindwe kula. Ili weje? Ni Magufuli huyo anayeleta maendeleo mpaka tuumie. Uko huru. Timu gani unapenda kiasi hicho? Simba. Ni ngumu kukosa mechi ya Simba. Ikiwa unacheza Simba na una hela lazima uangalie.
Hata kama sina nitaomba.
Utaomba.
Mama kwenye hukumu.
Utaomba huko kwenye ukumbi. Kwamba jamani naomba niingie leo siko vizuri.
Kwenye hukumu. Kwenye hukumu.
Nimefanyaje? Pepo toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Roho ya kuipenda dunia. Come out. Alafu kesho ukose nini semina sasa. Ishara hizi zimefanyika katikati ya macho yako. Alafu kesho usije wapi? Semina. Nilikuwa kazini, unajua ule muda nilikuwa duka langu ndo limechangamka. Alafu pia kuna watu wangapi ambao unawafahamu ni wanasumbuka na yote niliyosema hapa? Wako walevi wangapi unawafahamu? Wako wavutaji wa sigara wangapi ambao Yesu anaweza kuwasaidia endapo utakwenda ukawaongelesha na ukawashuhudia ulioona. Si umeona mwenyewe? Kwa macho yako umeona? Jesus. Brother, Simba ni timu ya kawaida tu kwenye moyo wako sasa. Hata ingefungwa 20 wala 10. Amka. Brother, uko huru, inuka. Na wewe unapenda mpira kiasi hicho? Unapenda Simba. Simba ndio timu ambayo inapendwa na vijana wadogo wadogo kwa sababu ndio timu inayofanya vizuri kwa sasa. Lazima utajikuta umekuwa shabiki wa Simba, utake usitake. Pira biriani. Sasa hata kusoma sitakuwa muda wa mechi utasoma kweli wewe. Bwana Yesu nakushukuru kwa wema wako. Kwa hivyo vilevi ni vingi. Sio pombe peke yake. Naona bila Simba kiasi hicho. Ni Yanga, timu ya wananchi. Timu ambayo inavumilia mashine itakuwa. Wanasema iache itue. Tumeipenda wenyewe, sogeni. Kuna jamaa mmoja alikuwa anapumua kwa shida. Hapo amefungwa na Coast. Vipi? Niache tu kaka. Vipi utaendelea sasa?
Ipenda wenyewe. Acha ituue. La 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 la. Unabeti? Hebu ongea vizuri. Ilikuwaje ukaanza kubeti? Usiogope, maana leo ndo mwisho. Ilikuwaje ukaanza kubeti?
Hata sifahamu kabisa kwanza.
Hata ufahamu. Ila unajua unabeti. Ulianzaje hujui? Sio marafiki. Kwamba rafiki yako fulani alikuta labda wanabeti na nini wakamwambia kuna hela za bure huko.
Yeah.
Eh?
Haikuwa hivyo.
Na?
Haikuwa hivyo.
Ilikuwaje? Sasa eleza ilivyokuwa.
Sana labda mabishano, unakuta kuna mtu labda unakuta anakuuliza labda kuhusu mechi na nini, labda nikaa namwambia labda weka hivi, weka hivi na hivi, lakini mimi sichezi.
Na anajikuta sangine anapatia.
Yeah,
Alafu anasema hivi, wewe ungekuwa unapata hela sana. Yaani wewe unatuambia na tunapatia. Sawa. Kwa sasa hivi umeshaingia kabisa una beti mwenyewe.
yeah, siku moja moja.
Lakini una beti.
Ndio.
Siku moja moja sio kubeti wapi?
Yes, na beti.
Unapobeti lengo lako ni nini kwa sasa? Kwa nini unabeti? Lengo ni hela, lengo ni kujifurahisha au hujui hata unachofanya?
Lengo ni hela.
Eh?
Hela, hela.
Hela. Hela za haraka. Uweke 500 ule milioni 100. Hakuna kitu kama hicho. Nisomee mithali ile inayosema mali iliyopatikana haraka itapotea haraka, bali yeye akusanyaye taratibu atakuwa na utajiri wa kutosha. Mithali ngapi? Mali iliyokusanywa haraka itapotea. Isome basi. Au hakuna aliyeiona? Hakuna mwenye simu inayosema. Na? Jamani, kanisa zima hakuna aliyeiona? Mali iliyopatikana haraka. Search hivyo kama unasikia search. Mithali 13 inasemaje? Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka.
Ndio.
Bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Kuna nguvu na neema ya Mungu itakayomfanya afike mbali. Hizo biashara za naweka 10,000 na kula milioni, mnamchangia muhindi, changia watu wanakula hela, kwa sababu jaribu kufikiri watu 500,000 wakibeti bukubuku ni milioni mia ngapi? 500. Hizo milioni 500 zimebetiwa. Sasa halafu yeye anamtoa mtu labda mshindi wa wiki milioni 152, ana hasara. Kisikia mtu ameshinda, nimeshinda jamani, msiache kucheza. Ni kweli na nini, nilikuwa nafikiri ni uongo. Anawahamasisha nyinyi muendelee. Zinakusanya za kwenu, analipwa mtu na mwanzishaji wa mchezo anabaki na nyingi. Na wewe ilikuwaje ukaanza kubeti Michael?
Niliona mtandaoni alafu nikaanza.
Bila kufundishwa na mtu?
Yeah.
Una muda gani sasa umeanza kubeti? Tangu umeanza, usidanganye.
Kama mwaka hivi.
Kama mwaka. Umeshakula kiasi gani? Umeshawala kiasi gani?
Kama hata 500,000 niseme.
Uliwahi kula 500,000?
Sio kwa mkupuo.
Yaani tuseme, yani jumla ukijumlisha ndani ya huo mwaka unaweza ikafika 500,000 uliowala wao.
Hata laki zaidi ya 500,000 kwa mwaka.
Ulizoliwa. Maana ukitaka kula lazima uliwe. Wewe umeshaliwa ngapi? Usidanganye. Za kuliwa ndo nyingi na uhakika, yani bila hata Roho Mtakatifu. Za kuliwa ndo nyingi. Huwezi kula 500,000 au 6 wewe hujaliwa milioni 2. Umeshaliwa nyingi zaidi. Yeah. Kwa na wenzako aongee.
Kwa kweli mimi kamari nilianza kuicheza 2014. Nilishawishiwa na wenzangu. Sasa tunaenda kucheza kamari ya karata, na nimeliwa hela nyingi sana.
Ulianza na ya karata. Ukaliwa hela nyingi sana. Umeliwa nyingi huko.
Nimeliwa hela nyingi sana. Sasa nitamani Mungu anisaidie niache kwa kweli.
Sawa, ya karata.
Ndio.
Ya kwako ni ya karata. Sawa. Utaweza kwa sababu umesema natamani Mungu anisaidie niache. Mungu yuko anasikia maombi. Weka mikono juu. Michael, unataka kuacha au unataka kuacha uzalishe? Kama unapenda kuzalisha, sina kuacha. Kwa nini tukunyang'anye chanzo cha mapato? Unataka kuacha, unataka kuendelea? Kwa hiari yako. Unataka kuacha. Brother, unataka kuacha, unataka kuendelea? Kwa nini unataka kuacha? Kwa nini unataka kuacha? Eh? Haipendezi Mungu. Lakini hasara zingine huoni hasara yake. Kwa hiyo mfano. Haya. Weka mikono kila mmoja. Sema Roho Mtakatifu wa Mungu, naomba badilisha maisha yangu kwa jina la Yesu. Karata toka kwenye moyo wako. Yaani sometimes mtu anaweza kaa na pepo lakini alijitokezi mpaka utaji kamari kwa njia ya karata. Toka nje. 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 Roho ya umaskini kupitia kamari. Toka nje. Toka nje. Sema asante Yesu. Weka mic. Angalia kitu cha ajabu. Vipi kuhusu kamari ya karata?
Kwa kweli sijisikii tena,
Wewe unajuaje ujisikii? Unajuaje kwamba ujisikii?
kwa sababu umeniwekea mkono wako.
Wewe unafika kwamba wewe umesema kwa kweli umesema tena kwa kweli sijisikii. Wewe unajuaje ujisikii? Unajuaje ujisikii?
Kwa vile mchungaji wa Mungu ameniombea na Mungu anasikia yote.
Basi nenda ukapona. Kila biashara unayoona duniani ina nguvu nyuma yake. Kila mmiliki wake ana chanzo chake cha nguvu kinachofanya ile biashara ifanye nini? Iende. Makampuni ya kamari yana Mungu nyuma yake, anaitwa Mungu wa pesa, Mammon. Mungu wa pesa. Ndio maana kila mtu akianza lengo lake inakuwa ni kupata pesa za haraka. Na akati tamaa, anaamini kuna siku atapata. Angalia amepoteza ngapi, anaamini kuna siku atapata. Ikikukolea vizuri, tena nyie afadhali labda kwa sababu mko kanisani kuna kahofu ka Mungu. Watu inawakolea mpaka wanauza nyumba, uko huru. Inamkolea mtu anauza gari ili abeti. Yaani mtu anauza alichonacho tayari ili apate asichokuwa nacho. Unauza kiwanja ili ubeti. Mtu anabeti mshahara ameshautenga nusu kwa nusu. Mtu anatenga mshahara nusu kwa nusu. Kaa Yesu Kristo amekuweka huru.